Zote fundi mcheza ngoma mwite sogora, na siku zote mtaalamu mwanafunzi ndiye huyo ndiye fundi. Siku zote tunamtegemea shuleni. Palipo na walimu hapakosi wanafunzi, na palipo na mafundi hapakosi wajenzi. Hii ni sanaa ya Kiswahili, mpenzi mtazamaji, tunakualika alikika, tunakuandaa andalika, ili tusikilize na tuweze kushuhudia, tutazame sanaa ya Kiswahili imevinoa vipaji jinsi gani. Kumbuka katika mtaala wa CBC shule zote za upili na shule za JSS zote zipo katika msururu wa vipindi kama hivi. Tunakualika tukae pamoja, tukae sanjari ili tusikilize na tushuhudie mambo makubwa zaidi. Katika siku nyingine, mara nyingine, tunatua katika shule ya St Ann's Lari. St Ann's Lari, St Ann's Lari ha! Ambapo watachuana vikali zaidi na wenzao wapinzani wao Kamirithu. Lakini kumbuka, si upinzani wa kuangamizana, maanake wanapopigana mafahali zinazoumia ni nyasi. Hapa tunazijenga nyasi kujengana katika sanaa. Jina langu ni mtu kwao Mathias Momanyi, karibu sana.
Karimithu he, Karimithu ha. Wanasema siku zote mtazamaji, chokochoko mchokoe pweza, katu sanaa ya Kiswahili hautatuweza. Ni wakati mwingine tena tunapokutana ndani ya kipindi unachokipenda kupitia runinga yako ya KBC Channel 1. Kumbuka, ni kipindi ambacho mtazamaji kinakutoa gizani, kinakuleta darasani. Ni kipindi ambacho mtazamaji kinakupatia mwanga na nuru wa lugha sanifu ya Kiswahili. Wajerumani wanajidai na Kijerumani, Wahispania wanajidai na Kispanyola, Waganda wanajidai na Kibaganda mtazamaji, na sisi wa Kenya ama wanajumuiya Afrika ya Mashariki tunajidai, tunajifurisha na lugha ya pesa. Asikwambie mtu, Kiswahili ni lugha ya pesa. Karibu sana ndani ya sanaa ya Kiswahili kupitia runinga unayoenzi ya KBC Channel 1. Jina langu daima dawamo litasalia kuwa Rashid Mamkondo.
Asante sana Rashid. Kumbuka kutoka Kitale mpaka Moyale tunasikika vizuri sana, kutoka Kitisuru Nakuru mpaka hapa sehemu za Limuru tunapatana vizuri sana. Tupo peke yetu, tupo nao majaji. Tusikilize kutoka kwao. Tuanze naye jaji mzee wa kazi Henry Indindi Kichechi.
Neno huwa ni la kwako likiwa ndani moyoni, lakini katu si lako likishavuka menoni. Kwa hivyo likutokako liweke kwenye mizani, linaweza kuwa cheko ama tusi kwa wendani. Pana haja ya kupima. Naitwa Indindi Henry, ninafundisha katika chuo kikuu cha Laikipia, ni mhadhiri wa Kiswahili na mawasiliano na mwandishi wa vitabu vingi vingi. Shukran sana.
Bahati kubwa sana kukutana na mwalimu Indindi, tumpige makofi jaji wetu. Asante sana. Upande ule mwingine yupo naye Malkia Bi Monica, jitambulishe kwa watazamaji wetu.
Shukran Double M. Jina ni Bi Monica, mwalimu wa Kiswahili shule ya Mtakatifu Ann Lari na vilevile mkuu wa idara ya Kiswahili. Leo ni siku ya Waswahili kukitukuza Kiswahili, kwa hivyo natumai kuwa mambo yatakuwa sawa kama sahani na kawa. Asante.
Mgeni njoo mwenyeji apone, tupige makofi. Mgeni njoo mwenyeji apone. Na hapa ndipo tunagota gogo na kubisha mlango, tusikilize ndani kuna nini. Mtoto wa mjomba.
Bila shaka mtazamaji, mahali popote ulipo, kabla ya kipindi hiki kuanza rasmi, daima dawamu tuna wimbo wa taifa letu la Kenya, ule wa Jumuiya ya Afrika Mashariki na aghalabu wimbo wa shule ambayo tumekita kambi. Lakini kwa sasa mtazamaji, ni waache wanafunzi kutoka shule zote mbili kuweza kutupatia wimbo wa taifa la Kenya na ule wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Wanafunzi, fursa ni yenu.
Mungu nguvu yetu, ilete baraka kwetu, haki iwe ngao na mlinzi, na tukae na undugu, amani na uhuru, raha tupate.
Naam mtazamaji, baada ya kuweza kupata wimbo wa taifa letu tukufu la Kenya, ule wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, ndo kwanza kipindi Mkoko Unaalika Maua. Kumbuka, sanaa ya Kiswahili ni kipindi ambacho mtazamaji kina sehemu nne kuu. Sehemu yetu ya kwanza huwa ni kipaji changu. Hapa ndipo pale ambapo tunapima uwezo, weledi na talanta za wanafunzi kutoka mataifa mbalimbali ama kutoka sehemu mbalimbali za taifa letu la Kenya ambazo Mwenyezi Mungu aliwajalia. Asikwambie mtu, talanta ndio zinalipa. Leo hii mtazamaji, kama sio talanta ya soka ya washambulizi matatu ulimwenguni Cristiano Ronaldo na Lionel Messi ambao hata hawajui Kiingereza lakini ni mabilioni. Talanta zimewafanya wamekuwa mabilioni. Hata wewe hapo ulipo, talanta inaweza ikakufanya ukawa mtu mwingine tofauti. Sehemu yetu ya pili kwenye kipindi Sanaa ya Kiswahili, Bunge la Mwanafunzi na Chemsha Bongo. Kwenye Bunge la Mwanafunzi, aghalabu wanafunzi hugawanywa katika makundi mawili. Hii leo mtazamaji, wanafunzi ni shule mbili. Tutajua je, katika mjadala utakaowekwa mbele yao ni shule gani ambayo itapima uzito mkubwa. Baada hapo vile vile pia mwenzangu Mathias Momanyi angalau cheza na akili za wanafunzi kuangalia je, wanaelewa na kutafsiri mambo yanayoendelea nchini kwenye sehemu yetu ya Chemsha Bongo. Zaidi ya yote, kuna vitabu mbalimbali ambavyo vinatathminiwa katika shule na wanafunzi wanasoma angalau kunoa mabongo yao katika lugha ya Kiswahili. Utakuwa unapambana naye katika uchambuzi wa vitabu na fasihi, na mwisho kabisa tutakuwa tunafunga kazi kwenye sehemu yetu ya densi. Lakini kwa sasa mtazamaji, moja kwa moja kipaji changu kinaanza, na bila shaka wanafunzi wana vipaji mbalimbali. Tazama.
Mfumo twashangilia, tamashani kisifia, sio siri mebobea, masomo twajivunia, mefahamu twawaambia, mfumo twaonelea. Leo tunasema hure, mfumo twashangilia. Analogi tumetoka, ng'ambo mpya tumefika, dijitali imetukuka, kwa kusoma kisifika, tarakilishi hakika, ha, masomo merembeka. Leo tunasema hure, mfumo twashangilia. Bweni zetu ukifika, hakika utajazika. Huu wetu umeitika, kuzing'arisha hakika. Mashambani twasikika, ukulima twasifika. Leo tunasema hure, mfumo twashangilia. Mfumo twashangilia, darasani menawiri, mema movu tumejua, maadili utajiri, jamii kumulikia, mfumoni kunawiri. Leo tunasema hure, mfumo twashangilia. E, e, e. Ngoja, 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 na bado ni sisi mabanati walari, kazi kwisha.
Jina langu ni Eunice Mugure na niko kidato cha pili kusini. Nina mchoro. Kama unavyoona kwenye mchoro huu kuna timu mbili ambayo yameweza kung'ang'ania kikombe cha ushindi. Timu ya kwanza ilikuwa timu ya Arsenali ambayo iliweza kufunga mbao 3-0. Kama unavyoona kuna viti vya mashabiki wanaoshangilia katika timu ya Arsenali na kuna viti ambavyo wanaoshangilia katika timu ya Man United. Pia kuna washindi ambao waliweza kushinda katika mchezo huo. Mshindi wa kwanza alikuwa katika timu ya Arsenali ambaye aliweza kuingisha mbao 2. Naye mshindi wa pili alikuwa katika timu ya Arsenali ambaye aliweza kuingisha mbao 1. Mshindi wa tatu naye alikuwa katika timu ya Man United ambaye alifanya matokeo yake na alikuwa mchezaji bora.
Kwa jina ni Beatrice Wanjiru kutoka kidato cha tatu kusini. Hapa nina mchoro wangu unaonyesha Yesu akiingia Yerusalemu akiwa amebebwa na mwana punda tu kando ya barabara wakimshangilia, akimwimbia haleluya, akiwa ameinua matawi ya mtende juu.
Jina langu ni Maria Mwethera, kidato cha tatu kaskazini, na niko na mchoro jangwa. Kama mnavyoona hapa pana jangwa. Kwanza tuanze kwa kujiuliza jangwa ni nini? Jangwa ni eneo kubwa na kame ambalo huwa na nyasi na lisiloota maji na miti. Kwenye jangwa hili chemichemi za maji zimekauka, ambapo wanyama wanakosa maji na chakula, ambapo wanaanza kukufa na ardhi inaanza kutengeneza nyufa. Nawahimiza wote tuanze kupanda miti.
Mbele yenu ni Helen Mburu kutoka kidato cha nne kutoka shule ya upili ya Kamiriithu. Nawaletea mchoro kama mnavyoona, nawaletea mchoro ya ufumo wa bahari. Hapa mnavyoona kuna mti wa mnazi, pia kuna bahari, na hapa ndipo watu huenda kujivinjari. Kama unavyoona huko pwani, watu huenda kujivinjari huko na pia kupata mapumziko kidogo.
Jina langu ni Mary Kariuki kutoka kidato cha pili kusini na nina mafoka. Dear girl child, mwanaume akikwambia amepata jiko kwako, mwambie wewe ni gas, utampa pressure. Hey, make sense, utoke shule, mai kuna siku moto. Uende ukapigwa na baridi ya kumbebea mtoto. Kwa hii life, kolewa si form, ukiwa shule kusoma ndio form. Wazazi wako wakiletewa dawari, hey, ati kuna mwanaume amekubook, mwambie you're not ready to be booked, cause wewe upenda books. Wakisema uko na maneno mengi kama kasuku, mwambie ni vile books zina success akili zako. Na msee wa boda akikupea lift, atrai kukushika, mwambie usivuke hii boda, umenipa lift, haimaanishi nguo yangu lift. Na makanga akikutishia sana na zile notes umebeba, mtolee zile notes wewe ubeba. Wacha nikukumbushe in case umesahau we ni nani. We ni career woman, si ule kalia hapa woman ndio akubebe ufala.
Jina langu ni Salama Idrisa kutoka shule ya upili ya Kamiriithu na nina kitanzandimi. Kupa mpe akupae, kupa asokupa si kutupa. Kupa mpe akupae, kupa asokupa si kupa ni kutupa.
Jina langu ni Runi Kinyanjui kutoka shule ya upili ya Kamiriithu na nina kitanzandimi. Kahonzi mwenye kikohozi afanya ufyonzi kwenye malozi ya kinyozi.
Naam mtazamaji, basi kufikia hapo ndipo tunapoikata mikatale ya sehemu yetu ya kwanza ya kipindi Sanaa ya Kiswahili. Nadhani umeona mwenyewe wanafunzi jinsi walivyotanzatanza na kundimindimi. Mtazamaji, uliwaona wanafunzi walipofoka na kufokafoka. Mtazamaji, hiyo ndio maana tunasema sanaa inakuza vipaji na inalipa talanta. Mtazamaji, mimi nitakuwa napata maji ya sanaa ya Kiswahili, lakini usiende mbali. Mwenzangu Mwalimu Mathias Momanyi atarudi papa hapa kwenye sehemu yetu ya pili ya sanaa ya Kiswahili, Bunge la Mwanafunzi na Chemsha Bongo, kisha aendelee ndani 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 na ndani. Usipime.
Mwanangu, siku zote elimu kitu chema, katu haishi kwa kuchotwa. Tunaingia katika sehemu ipendayo, bunge la mwanafunzi, na tupo nao wanafunzi hapa, lakini kumbuka ndio wabunge leo tunawapa hadhi rasmi. Kwanza kwa kujitambulisha, jina lako nani?
Esther Wanjiku.
Asante sana Wanjiku. Upande ule mwingine mbunge.
Jina langu ni Natalie Sheila Wanjiru.
Asante sana Natalie. Upande ule mwingine mbunge.
Jina langu ni Sheila Maura.
Asante sana Sheila. Upande wangu wapo shule ya Kamiriithu. Jina lako nani?
Jina langu ni Sabida Wanjiru.
Asante sana binti. Jina lako?
Jina langu ni Sylvia Wanjiku.
Sylvia Wanjiku. Shiko, asante. Nawe?
Jina langu James Kariuki.
Asante sana Kariuki. Mtazamaji, tunaingia katika mada. Kumbuka wasemavyo, kujiajiri ni bora kuliko kuajiriwa. Mada inaonekana nyepesi, lakini ni insha ya kiuamilifu, ni mjadala huo. Utaweza kutoa hoja gani? Upande wangu wanapinga ama wanakubali? Hao wanakubali, nyinyi mnapinga, sio? Haya, hebu tueleze kwanza, kujiajiri na kuajiriwa. Ni kweli kwamba inafaa kujiajiri ama kuajiriwa? Mnasemaje?
Asanti Bwana Spika kwa kunipa fursa hii kuiunga mada inayosema kujiajiri ni bora kuliko kuajiriwa. Kwanza kabisa, ajira ni nini? Ajira ni kazi inayotolewa au kufanywa kwa malipo katika kampuni, serikali au mtu binafsi. Tukirejelea katika hoja, kujiajiri ni bora kuliko kuajiriwa, kwani mtu anapojiajiri anaweza kujitegemea kiriziki, ilhali aliyeajiriwa anamtegemea mwajiri wake.
Piga makofi binti. Haya, Kamiridhi, mbunge mtetemeshe huyu. Unakubali ama unakataa?
Nakataa.
Mweleze.
Haya, asanti Bwana Spika kwa kunipa fursa hii kupinga mada inayosema kuwa kujiajiri ni bora kuliko kuajiriwa. Kwanza, haya, unapotaka kuajiriwa unahitaji vyeti vyako vya kuhitimu ili uwe mwajiri, ili uajiriwe na mwajiri wako. Ilhali unapotaka kuanzisha biashara yako unahitaji pesa za kuanzisha biashara yako. Kwa hivyo hii inamaanisha kuwa utaajiriwa kwanza ili mshahara wako ama pesa ambazo utapata mwisho wa mwezi uzigawanishe kwanza, uweke pesa za mahitaji kando, alafu unaweka pesa za akiba ili wakati pesa za akiba zitatosha utaweza kufungua kazi yako. Kwa hivyo ina maana kuwa kuajiriwa ni bora kuliko kujiajiri.
Asante sana mama, mpige makofi mbunge huyu. Anasema Natalie haikubaliki. Na kata kata kata. Nyama na kata. Sema.
Asante Bwana Spika. Haya. Mtu ambaye amejiajiri ana uwezo wa kubadilisha bidhaa zake wakati wowote bila kuuliza mtu yoyote, ilhali mwenye kuajiriwa lazima angojee ruhusa kutoka kwa mkubwa wake ili aweze kubadilisha bidhaa zake pale kazini. Hoja la pili, mtu ambaye amejiajiri ana uhuru ya kufanya kila atakacho, ilhali mtu ambaye ameajiriwa ni lazima aripoti kazini.
Asante sana Natalie, mpige mbunge huyu makofi. Haya, mbunge hapa ananiambia wacha niwaeleze kinagaubaga. Waeleze basi.
Unapoajiriwa una uhakika wa ajira rasmi, kwani una uhakika wa ajira rasmi, wala unapojiajiri unaweza biashara yako inaweza anguka na unajipata kuangusha biashara, na hiyo basi kusema kuajiriwa ni bora kuliko kujiajiri.
Changamka, changamka, changamka basi mbunge pale. Mpige makofi jamani. Unasemaje mbunge? Tetea hoja.
Ningetaka kupinga hoja yake kwa kusema kujiajiri ni bora kuliko kuajiriwa kwa sababu hali ya kiuchumi inapokuwa mbaya humwathiri ule ambaye ameajiriwa, kwa sababu ule ambaye ameajiriwa anaweza kuipoteza kazi yake au kutolipwa mshahara wake. Lakini ambaye amejiajiri huitegemea kazi yake kwa kumpa mapato yake, atapata mapato yake katika biashara yake. Kwa hivyo naunga mada inayosema kujiajiri ni bora kuliko kuajiriwa.
Tumpige makofi mbunge. Haya, mbunge. Bado tutakuja kwake. Unasemaje? Toa hoja zako sasa.
Unaweza kuwa na uzembea kwa kazi yako. Ukiwa umeajiriwa haukuangi na uzembe.
Ule mwingine ule ameajiriwa, ule amejiajiri ye mwenyewe anakuwa na uzembe. Kama vile akisema ataenda kazini Jumatatu hadi Jumamosi, anaweza sema ataenda siku ingine. Lakini ule ameajiriwa anaenda kila siku.
Kuna mwajiri na mwajiriwa. Unapotetea mwajiriwa, mtetee kwa nini awe bora kuliko mwajiri. Kwa nini mwajiri anamtegemea mwajiriwa na kwa nini mwajiriwa anamtegemea mwajiri? Maanake wote wanategemeana, lakini kuna moja itakuwa inasifia upande wake. Sawa?
Naam.
Ehe. Haya, tusikilize kauli moja kutoka kwa mwenzenu mmoja mnayemwamini. Nani anatoa kauli ya mwisho?
Unaweza pata mama ambaye ni anaishi na watoto wake peke yake, na huyo mama ameandikwa kazi katika kampuni, alafu mwenye kumwajiri amvute kazi. Hapo inaonyesha kuwa ataishi maisha magumu na watoto wake, ila yeye ndo alikuwa analipia watoto wake karo ya shule na alikuwa analipa shule, alikuwa analipa nyumba.
Asante sana, tupige makofi binti Natali. Funga kazi. Unahisi namna gani? Tuajiriwe ama tujiajiri?
Heri kuajiriwa.
Heri kuajiriwa, waeleze.
Kwanza ulisema kuwa mwajiriwa lazima kwanza aombe ruhusa ili abadilishe vitu katika penye anafanya kazi kutoka kwa mwajiriwa. Kwa hivyo lazima kwanza aombe ruhusa. Hivi mwenye ameajiriwa ako na uhakika kuwa mwisho wa mwezi atakuwa anapata kiwango hiki cha pesa, lazima alipwe mshahara wake. Hivi hizi vitu vikibadilishwa katika kazi, tuseme hiyo biashara ipate hasara, nani atenda hasara? Si ni mwenye alikuajiri. Kwa hivyo wewe hautakatiwa mshahara kwa sababu ya kuenda hasara, lakini unapojiajiri hauna uhakika kuwa leo utauza ama leo utauza ama hautauza. Kwa hivyo naona bora kuajiriwa kuliko kujiajiri.
Asante sana mtazamaji, kumbuka ni kauli zao pande zote mbili. Kuna St Anne ambao ni Lari na upande wangu kuna Kamiriithu. Baada ya kujieleza kwao, je, unahisi kuwa kuajiriwa ni bora kuliko kujiajiri? Serikali imeambiwa siku nyingi, serikali saidia. Je, vijana wajiajiri? Kuna mablogu, kuna Instagram, kuna Facebook na hata TikTok. Wanaoandaa kazi kadha wa kadha na sanaa katika TikTok, je, wamejiajiri? Tujue fika kuhusu kauli hii baada ya majaji kukagua kwenye Chemsha Bongo. Kumbuka hii ni sanaa ya Kiswahili, usiondoke. Asante sana. Kila inapopendeza ni wakati tunapokutana katika sehemu hii Chemsha Bongo. Wanafunzi wameandaa vizuri sana fikra zao, wamechakachakachakaza akili wakapata majibu. Tuanze kwa kujitambulisha. Jina lako nani?
Kwa majina ni Flos Wanjiku.
Jina lako nani?
Salama Idrisa.
Salama Idrisa. Upande ule mwingine.
Jina langu ni Joseph Ruben Nyambura.
Asante sana Ruben. Ni shule ya Kamiriithu. Tuwapige makofi. Asante sana. Upande huu kuna St Ann's, mabinti waliovalia wakavalika. Jina lako nani?
Jina langu ni Jacinta Kiari.
Barabara kabisa. Jina lako nani?
Jina langu ni Susan Mukami.
Asante sana Suzi. Upande ule mwingine?
Jina langu ni Eunice Gidhudha.
Asante sana St Ann's Lari, wapige makofi. Naam. Tunaanza kwa swali la kwanza. Swali la kwanza. Taja ngeli ya nomino hii. Hukumu. Nomino hukumu ipo katika ngeli gani? Ehe, Idrisa.
Easy.
Tena?
Easy.
Tunga sentensi.
Hukumu ilimpata mama. Hukumu zilimpata mama.
Ehe. Easy.
Ziliwapata. Easy.
Una hakika? Piga makofi. Swali la pili. Mtoto amekunywa maziwa yake. Geuza katika hali ya kutendeshwa.
Mtoto amenyweshwa maziwa yake.
Mtoto amenyweshwa maziwa yake. Tupige makofi. Barabara kabisa.
Tumia kihusishi katika sentensi kuonyesha hali. Tumia katika katika sentensi kuonyesha hali.
Nilipoenda kumwona hospitalini alikuwa katika hali mbaya.
Nilipoenda hospitalini nilimkuta katika hali mbaya. Umerudia tu hali, lakini hata hivyo umepata alikuwa katika, lakini hufai kurudia hali. Nataka hiyo dhana ijitokeze bila kutumia neno hali. Juma yumo katika hatari. Mgonjwa yupo katika hatari, kuonyesha hali. Swali jingine, tunga sentensi kwa kuzingatia wakati timilifu. Naitwa upande wa Kamiriithu haraka sana, sekunde.
Mtoto amekuwa akipelekwa shuleni.
Mtoto amekuwa akipelekwa shuleni. Makofi wapigie. Asante sana. Swali la pili kutoka mwisho, taja matumizi ya ki. Ki imetumikaje? Chakula ki mezani.
Ki imetumika kama kiambishi ngeli.
Kiambishi ngeli. Lakini kuna kitu nachotafuta. Sijui kama mbona nataka kukulemaza kidogo. Sawa. Wakifika shuleni watamkuta mwalimu wao. Wakifika shuleni watamkuta mwalimu wao.
Ki ya masharti.
Kia masharti. Mpige makofi. Tunga methali yoyote ile ukizingatia ndege.
Vita vya panzi furaha ya kunguru.
Vita vya panzi furaha ya kunguru. Makofi upigie. Ongezea. Haya umepewa. Ongezea. Swali lilikuwa lenu. Makukuu ya tai si mapya. Makukuu ya tai Ruben. Tunga nyingine.
Jogoo wa shamba hawiki mjini.
Jogoo wa shamba hawiki mjini. Mpige makofi. Basi mpenzi mtazamaji, ni katika pilka pilka za kusikiliza watoto hawa, maswali ndiyo hayo, lakini kumbuka mapisi wangepata makubwa zaidi, lakini tuende kwa majaji watueleze mengi kuhusu kauli zao.
Ndugu Momanyi alikuwa anatafuta katika methali makuukuu ya tai si mapya ya ngekewa.
Tai mapya kengewa.
Ngekewa ndege, tai mwenyewe ni ndege. Hata katika methali yenyewe kumetajwa tai, kwa hivyo kumetaja.
Tai ni ndege.
Alafu kuna methali nyingine inasema kozi mwanamandanda kulala njaa ni hiari.
Mwanamandanda.
Kozi mwanamandanda kulala njaa ni hiari.
Mwanamandanda. Teke la kuku alimumizi mwanawe.
Alimuumizi mwanawe. Nafikiri tungeanzia hapo. Alafu nije kwenye katika. Ikiwa swali halikukufunga kwenye matumizi ya kihusishi, ikiwa swali halijakubana, kwa sababu neno katika ni kitawe, lina maana zaidi ya moja. Neno katika linaweza kuwa kitenzi. Hata ukisema kamba imekatika, hiyo kamba inakuwa katika hali ya uvunjifu. Kwa hivyo tusijibane tukafikiri kwamba kila mara itakuwa ni kutumia katika kama kihusishi. Lakini kama kihusishi, ndugu Momanyi amekuelekezeni jinsi ya kutunga sentence hiyo. Halafu katika aina za maneno vitenzi, ulisema kitenzi, ulisema ni kiambishi ngeli. Lakini kuwa kiambishi ngeli ikiwa kitakuwa kimetungiwa sentensi na kusababisha upatanisho wa kisarufi. Kwa mfano, chakula kimeiva. Ile kimeiva ndo ki ya kuonesha kiambishi cha ngeli.
Kinakuwa kiambishi ngeli.
Lakini sentensi mliopewa ya ki mezani, kile ni kitenzi kishirikishi kipungufu.
Kishirikishi kipungufu.
Nafikiri hayo ndo naweza kuchangia, lakini jumla wamefanya kazi nzuri. Nikija kwenye bunge la mwanafunzi, kwa sababu tutawatuza alama. Kuna mwanafunzi amesema kwamba walioajiriwa wanaweza kutimuliwa wakati wowote bila kosa. La, kuna sheria za kuongoza ajira katika taifa. Kwa hivyo mtu akitimuliwa bila kosa anaweza kushtaki na akapewa haki yake mahakamani. Lakini ukweli ni kwamba unaweza kutimuliwa kazini kwa sababu kazi si yako. Halafu ngeli tena, hoja la pili, sijui lina ukubwa kiasi gani, ni hoja ya Pili. Shukran sana. Unataka tuwatuze alama?
Naam.
Katika bunge tena kwa mara nyingine wanafunzi wa shule ya St. Anne wamefanya kazi nzuri, wameibuka kidedea katika mawasilisho yao kwa sababu walikuwa na hoja nzuri, uhuru wa kujitegemea, anayeajiriwa anaweza kupigwa kalamu, uwezo wa kuagiza vitu, alafu majanga hayamwathiri sana huyu kwa sababu unaweza kufunga duka lako na ukasema nitaanza kuuza mwaka ujao. Wale wengine wakawa na hoja chache. Kwa hivyo wale wa Mtakatifu Anne ninawapa 80%, hawa wa Kamirithu ninawapa 60%.
Wapiga makofi jamani tena. Aya.
Kwenye chemsha bongo Kamirithu wameibuka kidedea, ninawapa 70%, hawa wenzao wa Mtakatifu Anne ninawapa 50%.
Chemsha bongo. Wapiga makofi jamani Kamirithu. Ah. Kizaazaa, twende kwao. Kwake Malkia Monica, tueleze.
Hakika tunasema kila mwamba ngoma huvutia kwake. Kwa hivyo nikianza na bunge la mwanafunzi, wote wamejaribu kuvutia kwao, ila tulikuwa na changamoto hapa na pale. Kuna waliokuwa wakiunga mkono wana Kamirithu, sauti hazikusikika. Kwa hivyo tumeshindwa kwa kiasi fulani kuwatunuku alama ipasavyo, maanake hatukusikia hoja zenu vyema. Vile vile nimegundua kwamba baadhi yenu hamna ukakamavu wa kujieleza, na nadhani hii ni changamoto ambayo hujitokeza vile vile mnapoandika insha hii. Kumbuka ni swali ambalo hujitokeza likiwa swali la pili kwenye mtihani wa kitaifa, swali la kujadili. Kwa hivyo ukikosa ukakamavu huu hapa, nadhani ikifika kwenye vitabu vile vile utashindwa, na hivyo utashindwa kujizolea alama za juu. Kumbuka unapojadili swali hili, unafaa kueleza hoja zako waziwazi na vile vile uegemee pande zote mbili, uonyeshe kupinga na kuunga ili uweze kujibu swali. Vile vile niseme kwamba mmejaribu hoja mlikuwa nazo. Upande wa kupinga shule ya Mtakatifu Anne nawapa 85% na upande wa Kamirithu 55%, lakini imechangiwa sana na kutosikika. Hatujasikia, sijui ni hali ya kushika kipaza sauti ama hamkuwa na ule ukakamavu ama kujiandaa ilikuwa tatizo.
Kimya kimya. Naam.
Tukienda upande wa chemsha bongo, mmeulizwa hukumu iko katika ngeli gani? Kweli mwanafunzi wa Kamirithu amepata ngeli ya izi, lakini maswali haya yanatupa changamoto tuweze kuzamia makala yetu, hasa tusome matumizi ya katika, matumizi ya kwa, matumizi ya ki, ili swali kwa mfano swali ambalo umeulizwa la sentensi ambayo ilikuwa na ki ni swali rahisi sana kuonyesha dhana ya kitenzi kishirikishi kipungufu.
Kishirikishi.
Na nadhani hii ni mada ambayo inajirudia kuanzia kidato cha kwanza hadi cha tatu chini ya sarufi na matumizi ya lugha. Kwa hivyo ni changamoto tu ya kuwatuma kwenye makala yenu ili mpate kusoma kwa kina. Kwa hivyo chemsha bongo, upande wa Mtakatifu Anne wameonyeshwa kivumbi, kwa hivyo wamepata 55%. Wana Kamirithu wameibuka magwinji tuseme kwa kiasi fulani, kwa hivyo nawapa 75%. Hongera kwenu.
75. Hongera sana, makofi pigie. Kalabanda. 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 Senyorita. Inapendeza sana baada ya kusikiliza wote wakishiriki katika hii sehemu. Sasa twaje, asante sana. Anafuatilia vizuri sana toka Kenya High, Mwalimu Moses Otieno anasema kazi kuntu, wanafunzi wanapendeza zaidi. Upande ule mwingine toka Nakuru High, Mwalimu Tom Kimbaraza anasema hao watoto ni moto wa kuotea mbali, wote ni pongezi na wapa. Bila kusahau kipindi wanasema kutoka sehemu za katikati ya jiji kuu, wanafuatilia Nairobi School vizuri zaidi. Kazi kuntu zaidi, Bwana Kaspa Maina. Endelea kufuatilia kipindi, kumbuka ni sanaa ya Kiswahili. Tukirudi fasihi, tuchambue vitabu, tuone kati ya hawa na hawa nani mkali.
Licha ya kuzaliwa katika familia maskini, Kezo anaonyesha uaminifu katika zoezi analopewa na mfalme. Ni kutokana na uaminifu huu ndipo inapobainikiwa kuwa kumbe binadamu anaweza kuwa maskini wa pesa, ila akajaliwa utajiri wa moyo, adabu na uaminifu. Je, ni vipi uaminifu wa Kezo unakuwa bahati kwake na tunu kwa wazazi wake? Bahati ya Kezo na hadithi nyingine ni mkusanyiko wa hadithi zilizoandikwa kwa ufundi na ustadi wa aina yake. Safiri naye ndugu Yahya Mtuku ambaye ni mwandishi wa novela na riwaya. Foka ya uandishi, yeye pia ni mwalimu na mwanahabari katika shirika la utangazaji. Baadhi ya kazi zake maarufu zimo. Tumchambue mwandishi wetu, tumtambue, kisha tupate siri katika fasihi. Wewe pia mdhamini, tunakukaribisha kwenye sanaa ya Kiswahili upate sababu ya kujivunia bidhaa zako. Usiondoke. Asante sana mtazamaji, karibu kwenye fasihi, sehemu ambayo wanachangamshana wanafunzi wenyewe, washirikiane katika fasihi, wavichambue vitabu, waibuke na hoja wanaoijadili katika fasihi. Wajitambulishe mwanzo, jina lako nani?
Kwa majina ni Vivian Wanjohi, kidato cha 4.
Asante sana Vivian, upande wako.
Kwa majina ni Sofia Wambui, kidato cha 4.
Asante sana Wambui.
Kwa majina ni Zipora Muthoni, kidato cha 4.
Asante sana, hiyo ni St Ann's Lari. Upande wangu wa kushoto wapo Kamiriithu, bwana mdogo.
Jina langu ni Joseph Ruben Nyambura, kidato cha 4.
Asante sana Joseph Ruben. Nawe binti?
Sharon Bianca.
Sharon Bianca. Asante sana binti.
Jina langu ni Paul Njoroge, kidato cha 4.
Paul Njoroge, kidato cha 4. Swali la kwanza, swali jepesi sana. Nini maana ya miviga?
Mviga ni sherehe za kitamaduni ambazo hufuatilia mila za jamii.
Kanuni na tamaduni fulani, sio za jamii. Piga makofi. Kuja vizuri sana. Eleza maana ya tendi na nyiso. Ruben.
Nyiso ni nyimbo zinazoimbwa wakati wa jandoni.
Wakati wa jando. Asante sana.
Tendi ni nyimbo zinazoimbwa kusifu mtu.
Mashairi. Ni aina gani ya mashairi? Tendi.
Tendi ni mashairi yanayosimulia kuhusu mtu fulani anayetambulika katika jamii.
Matukio ya kihistoria yenye uzito na umuhimu wa kijamii. Nijaribu sana. Makofi tu. Safi. Swali la pili. Katika fasihi kuna vipera mbalimbali. Taja vipera.
Mazungumzo.
Mazungumzo.
Maigizo.
Maigizo.
Ushairi simulizi.
Ushairi.
Ushairi simulizi.
Ushairi simulizi.
Hadithi.
Wapigie wote makofi. Katika fasihi simulizi na fasihi andishi kunayo mapungufu. Athari hasi za fasihi andishi ni zipi?
Wakati mwandishi anapoandika kitabu harudii tena iwapo kuna makosa. Itarudiwa wakati ambapo atakuwa akikirudia kuandika.
Akirudia rudia. Muongezee Bianca.
Huleta majigambo katika jamii.
Leta
Majigambo katika jamii.
hizo athari hasi. Ruben, athari hasi ya fasihi andishi ni ipi? Mapungufu ya fasihi andishi ni yapi?
Ili kuandika fasihi andishi, muda mwingi hutumiwa.
Barabara kabisa, wapige makofi hao. Nini maana ya falsafa ya mwandishi katika Nguu za Jadi?
Ni msimamo au mawazo ya mwandishi anapoandika kazi ya kifasihi.
Msimamo au mawazo ya mwandishi anapoandika kazi ya fasihi. Mpige makofi. Fafanua falsafa ya mwandishi huyu basi.
Mwandishi analengea kutuonyesha nafasi ya wanawake katika jamii ya Clara Momanyi anadhamiria kutuonyesha nafasi ya mwanamke katika jamii.
Anakashifu uongozi mbaya unaotumiwa na viongozi.
Bianca.
Anadhihirisha ufisadi kwa uongozi uliopo.
Ruben tena.
Anatuonyesha nafasi ya vijana na ambavyo wameachiliwa.
Anakashifu tabia za wana, ana.
Haya, endelea kuwaza na kuwazua.
Anatuonyesha changamoto zinazopitia familia.
Asante sana. Ukiukaji wa haki za watoto ni swala sumbufu katika dola la Matuo. Elezeni, tunamalizia hilo. Ukiukaji wa haki za watoto ni swala sumbufu katika dola la Matuo.
Viongozi wanakiuka haki za watoto wanapowaajiri katika kuchembua mawe katika mji wa Matuo. Pia wazazi wanakiuka haki za kuwasomesha wanao. Sihaba anawachukua wasichana na kuwapeleka katika kufanya kazi ya ukahaba.
Baada ya kusikiliza maoni ya wanafunzi hawa, wameonyesha msimamo wao wa kuvisoma vitabu licha ya kuzama katika miongozo kwa wingi. Nimetathmini maoni yao, nimegundua kazi nyingi zipo katika miongozo na maelezo. Unapozama katika kitabu unaweza kujua na kuzidondoa kauli moja kwa moja za fasihi. Twende kwa majaji ili watueleze kwa kina. Tuanze naye Malkia Monica.
Shukran Mathias Momanyi. Wanafunzi wetu wameweza kudhihirisha vile ambavyo wamejiandaa kwenye kitabu cha Nguu za Jadi, lakini inaonekana kwamba hawajasoma kwa kina. Sijui ni kusoma hawajasoma ama pengine tuseme wamekuwa wakisoma makala yao lakini hawapitii maswali ili kujua ni yepi yanayohitajika ama jinsi ya kujibu haya maswali.
Ni kweli.
Majibu mnayo, lakini kwa sababu hamjapitia maswali inawakalia vigumu katika kujibu hayo maswali.
Ni kweli.
Kwa hivyo naomba sana tusitegemee makala sana, tafuteni maswali ya marudio mpate kujua kinachohitajika. Vile vile katika swali la falsafa ya mwandishi Nguu za Jadi, nadhani neno falsafa limekuwa msamiati kwao.
Kweli.
Ndio maana wamechanganyikiwa, lakini kuna wale wamejaribu wanakamiridhu.
Msimamo.
Hongera kwao. Nadhani jaji mwenzangu ataguzia hilo kwa kina. Tukirejelea sehemu ya fasihi simulizi, wamejaribu pia, lakini hasa kuna changamoto kubwa pale kwenye ushairi. Ushairi pia kuna hawajazamia makala yale, kwa hivyo tunawatuma kwenye vitabu vyenu tena muweze kusoma ushairi kwa kina, na vile vile mjaribu kutumia maswali. Maswali ndio yatawasaidia vyema kujua kama ulielewa. Iwapo hukuelewa basi utajituma kwa walimu uweze kuuliza swali hapa na pale, uelezwe kwa kina.
Naam. Asante sana, tumpigie mwalimu wetu makofi. Barabara kabisa, tuende kwake jaji mzee wa kazi.
Naam, nianzie kwa yule mwanafunzi aliyesema kwamba maudhui ni mojawapo katika vipera vya fasihi. Hilo si kweli, japo ni sehemu katika sehemu zinazochambuliwa au kuhakikiwa katika fasihi.
Sawa. Nakubalika.
Sasa jambo ambalo limenipambaukia ni kwamba hamjui kutofautisha kati ya tanzu na vipera, hasa katika fasihi simulizi. Tukitaja maigizo tujue huo ni utanzu. Chini ya maigizo kuna vipera.
Kuna vipera.
Tunaweza kuwa na miviga, tunaweza kuwa na vifunganyama, tunaweza kuwa na maigizo hayo mengine, hata michezo ya watoto. Vivyo hivyo tunaweza kuwa na utanzu wa ushairi simulizi na nyimbo. Ndani ya ushairi simulizi mkapata maghani kama maghani rara, tondozi, pembezi na tendi, jinsi mlivyokuwa mnashughulikia. Na pia mkaja kwenye nyimbo na vipera vya aina mbalimbali vya nyimbo. Ukija kwenye semi ni utanzu. Chini ya semi utapata vitendawili, alafu na hizo semi nyingine methali, tashbihi na kadhalika, mafumbo na kadhalika. Kwa hivyo tujue tofauti kati ya tanzu na vipera kabla ya kuzama kwenye sifa na umuhimu wa kila mojawapo. Ukija kwenye athari hasi mlizoulizwa katika fasihi andishi, kwanza inaweza kuwa na wizi wa mawazo.
Plagiarism.
Unaweza kuwa na plagiarism. Mtu anaweza kuiba wazo la mtu mwingine akaenda kulichapisha, au umesikia hadithi kutoka kwa mtu ukaiba ukaenda kuchapisha. Zile athari hasi, negative. Alafu tunaweza kuwa na kupotosha maelezo. Mtu anaweza kusimulia kisa hata kama ni kisa cha kurithi katika jamii fulani, lakini akakisimulia na akaongeza wahusika wake ambao hawakuwemo. Kwa hivyo anaweza kupotosha au kupoteza umati unaosoma kazi yake kwa sababu ya jinsi anavyoeleza. Ametaja mtu kuhusu muda mrefu unaotumiwa na kwamba yenyewe haina unyumbufu, yani it is not flexible. Ikiwa haina unyumbufu, kwamba wazo ambalo limechapishwa sasa hivi itabidi usubiri tena kwa muda kabla walihariri na kutoa toleo jingine. Lakini katika fasihi simulizi au fasihi tendi ambayo ina ufaraguzi, mtu anaweza kubadilisha na kurekebisha papo hapo jukwani. Sasa ule ndo uhasi ambao mlikuwa mnaelekezwa kuufikia. Kwenye swala la ukiukaji wa haki za watoto, tuangalie ni watoto wapi ambao haki zao zimekiukwa, alafu tutoe mifano katika kazi hizi za sanaa. Vinginevyo tuendelee kufanya kazi, na kabla mfanye mtihani wenu wa kitaifa, wale ambao wamesema wako katika kidato cha 4, hata na wale wa kidato cha pili ambao cha mwenzio kikinyolewa chako na kitia maji, hakikisha umekisoma kitabu mara zaidi ya 10. Shukran sana.
Alama watuze za fasihi.
Kwa kuwa wote wamejaribu, nitawapa asilimia 60-60 kila mmoja wapo.
Wametoka nguvu sawa. Makofi wapigie jamani. Hiyo drone kali sana. Baada ya kushuhudia na kutazama namna wanavyogaragazana St Ann's Lari, upande huu kuna Kamiriithu, wote ni majogoo, wote wamepatana sawa kwa sawa kama sahani na kawa. Unaitazama sanaa ya Kiswahili inapendeza. Charles Anthony kutoka Kabarak anasema watoto hao wanavutia sana. Asante sana mtazamaji, tukiondoka kumbuka itakuwa ni sehemu ya densi, watasakata rumba, kisha itakuwa ndio mwisho wa kufunga kazi. Huu ni mtazamo wako wa sanaa ya Kiswahili.
Naam, mtazamaji, umekuwa ukitizama sehemu tamu sana ya fasihi simulizi na vile vile pia uchambuzi wa vitabu, ambapo shule zote hizi mbili zimekwachuana katika kitabu cha Nguu za Jadi, na kulingana na alama ambazo zimetolewa na majaji, aghalabu tunaweza sema kwamba shule hizi mbili zimetoshana nguvu. Na nikumbusha wakati ambapo huwa kuna ndondi ama boxing kwa Kiingereza, na wakati mwingine basi pambano hili huamuliwa na alama zitakazotolewa na baadhi ya majaji watakaokuwa. So wakati mwingine unashtukizia tu kwamba umeshinda na alama moja ya jaji mmoja, lakini nyingine zimekwenda sare. Mtazamaji, basi hakika imekuwa fahari kuu kumalizia kitengo hicho kizuri tu sana, ambapo wanafunzi angalau wanajipima, je, wanasoma vitabu na kusoma fasihi simulizi ama wako wako tu, mtazamaji. Lakini kwa sasa mimi nitakuwa napata pumziko fupi, tuwapishe wanafunzi waweze kutuletea miondoko ya densi ambapo itakuwa ni moto wa kuotea mbali. Mtazamaji, usicheze mbali, hivi punde tunarudi.
Keep quiet, keep quiet. A moment of silence for my baby.
Don't talk, let me talk.
Loving you, girl, no girl, holiday. I do my more day every day. I need no one like I need ya. Oh no, no. Loving you, girl, you get the pum pum yeah. You can know how I want the pum pum yeah. Oh, I need no one like I need you. Oh no, no. Oh, shower body down and come my over. Make a dirty you well with my love. La la la. I say open my bed, blessing, baby come on. Good sin, no be passing. Good sin, no be passing. Good sin, alhamdulillah. Baby, blessing, good sin, baby come on. Good sin, come on. Good sin, come on. Good sin, alhamdulillah. Bring out the dirty part on me. She bringing out dirt on my clean bed. Do you see the irony? Shit is so funny. Lady on my right, she feeling all nice, so she gon' die. She fainting when you come online. She misses my eyes, 'cause when I her penis, I look straight in her eyes. Oh, shower body down and come my over. Make a dirty you well with my Oh, la, la, la. Oh, I say shower body down and come my love. Ah, oh, la, la. Then make I dirty you again. That's cause 90, baby. And I say up on my bed, blessing, baby, come on. Good sin, no be passing. Good sin, no be passing. Good sin, alhamdulillah. Baby, blessing, good sin, baby, come on. Good sin, good sin, come on. Good sin, good sin, come on. Good sin, alhamdulillah.
Wanasema siku zote uoga wa binadamu uko katika kuzunguka mbuyu, lakini sio kumzunguka binadamu mwenzake. Leo hii mtazamaji, mwanadamu mpeleke mahali kuliko na ule mti mkubwa wa mbuyu, katu ataogopa kuzunguka, lakini amini usiamini, anaweza akamzunguka binadamu mwenzake. Kama uamini, siku zote Waswahili wanasema fumbo mfumbie mjinga, mwerevu atalifumbua. Mtazamaji, kufikia hapo hatuna budi kuikata mikatale ya kipindi Sanaa ya Kiswahili, makala ya Jumapili, moja kwa moja kupitia runinga unayeenzi ya KBC Channel 1. Niseme itifaki zote zafaa na zinatosha kwamba imezingatiwa. Asanteni sana nyote ambao mmefanikisha kipindi hiki. Kwanza niwapongeze wanafunzi, jipigieni makofi kwa uvumilivu wenu. Na vile vile pia asanteni sana wanafunzi kwa nidhamu na ushirikiano wenu wa hali ya juu. Hakika kama si nyinyi basi kipindi kisingekuwa. Vile vile pia shukrani sana kwa walimu wote ambao wameacha shughuli zao Jumapili ya leo kuweza kuandaa wanafunzi hao wa shule hizi mbili. Asante sana mkuu wa shule ambayo tulioko na shule jirani ambazo zimeweza kupambana katika shindano hili. Nyote kwa hakika mmecheza dori kubwa sana. Shukrani sana vile vile pia walimu wa idara za Kiswahili kwa kufanikisha sanaa ya Kiswahili. Hadi Jumapili ijayo, shule tofauti, kipindi sawa na hiki, runinga sawa na hii, watangazaji ni wawa hawa, wenyewe wanasema ni vivumishi visisitizi. Jina langu naitwa Rashid Mwamkondo, kwaherini.
Hewala siku zote ohehahe ana siku yake na kila mwanafunzi ana vuno lake. Imekuwa ni fahari kubwa zaidi kukutana, lakini mwanangu, siku zote ikitokea unasikia sauti ni tofauti na kile unachokiona, basi chagua kuiamini macho yako. Mwanangu, unaweza ukasamehewa hata mara 1000, lakini kumbuka kuaminiwa ni mara moja tu. Tunza uaminifu wako. Fanya juhudi kusoma vitabu vyako, wasikilize walimu wako na watii wazazi wako. Lakini huo ndio mwanzo wa fahari ya ushindi wako. Kumbuka, imekuwa ni fahari kubwa zaidi kukutana na wanafunzi hawa pamoja na jamii kubwa zaidi ya wanafunzi kutoka sehemu mbalimbali. Kutoka Kamiriithu, Mwalimu Irura amefanya kazi safi zaidi kuandaa wanafunzi na kuwafikisha salama. Bi Jennifer pia amefanya kazi kuntu zaidi kuiandaa mazingira ya utulivu na yenye sanaa ya kweli. Imekuwa ni fahari kukutana nao, lakini kumbuka, waaga nao ndio wapata nao, waondokao ndio wakutanao. Jina langu ni Mathias Momanyi, shuka njazila katika jopo la Kiswahili likiongozwa na mwalimu Bi Monica na kikosi kizima cha Bwana Musa na wadau wote waliofanikisha ndoto ya wanafunzi hawa. Hongera kubwa zaidi ziendee wanafunzi kidato cha kwanza, cha pili, cha tatu na cha nne. Kumbuka cha kwanza hakipo, ni cha pili, kwa sababu JSS wanafika hivi karibuni. Watafanya vipi katika kidato cha kwanza? Hii ni sanaa ya Kiswahili. Twaenda, lakini tutakutana kaunti nambari ngapi? Iwe siri kwako. Asante sana. Jina langu ni Mathias Momanyi. Kwa heri.
Heshima nasimama, kujificha sikubali, nitamke hima hima, mambo yalo ya kweli. Bayana neno nasema, tutukuze Kiswahili.